Wahenga husema elimu ni ufunguo wa maisha, na ndicho kinachoonekana hapa katika shule ya msingi Sanzawa iliyopo kata ya Sanzawa katika halmashauri ya wilaya ya Chemba jijini Dodoma. Na leo kulikuwa kuna tukio kubwa la ugawaji wa vyeti kwa ajili ya ushirikiano kati ya walimu pamoja na wanafunzi waliokuwa wamekita kambi hapa kwa muda wa siku 3 katika program inayoendelea kila mwisho wa mwezi, program ya mitihani ya kibingwa. Na hapa nimekutana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Sanzawa iliyoko hapa kata ya Sanzawa halmashauri wilaya ya Chemba. Ana haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ali Kiavia, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Sanzawa, wilaya ya Chemba. Leo tulikuwa na tukio la mtihani wa mabingwa, na sisi huaga kata Sanzawa tunafanyaga mtihani huu wa mabingwa kila mwezi, lakini mwezi uliopita tulifanyia huu mtihani shule ya msingi Moto kata ya Sanzawa. Lakini tulivyoenda kule, kwa mimi kama shule yangu wanafunzi wangu walikuwa hawajafanya vizuri sana, lakini baada ya mwezi unaofuata mtihani huu tulifanyia shule yangu ya Sanzawa kata ya Sanzawa. Kwa kweli nashukuru Mungu, matokeo tuliyopata mtihani uliopita sasa hivi watoto wangu wameonyesha mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano ukiangalia mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa 10 ametoka kwenye shule yangu. Jinsi gani watoto sasa hivi wanajituma kwenye kusoma na wametambua kwamba elimu ni nini. Na kipindi kile tulivyoenda mtihani ule uliopita walichukia sana kwamba mwalimu, tumetembea hapa mpaka Sanzawa tumefanya, lakini mwalimu, mtihani utakaorudia kwa kweli mwalimu, tunakuahidi hautafanya vibaya kama tulivyofanya mtihani uliopita. Kwa kweli nashukuru Mungu, watoto wangu wamefanya vizuri, namshukuru Mungu na wenyewe wameniahidi. Lakini matokeo hayo sio wanafunzi, pia ni ushirikiano baina ya walimu wangu shule ya msingi Sanzawa kwa ujumla. Lakini nimpe tu pongezi mtaaluma wangu kwa kushirikiana na walimu wenzake. Walimu wangu tumejipanga kwamba mtihani wa mwezi wa 9 tarehe 11 na tarehe 12 watoto wangu wamenena kwamba mwalimu, tutafanya zaidi ya hivi tulivyoifanya hapa. Lakini kikubwa tu ni washukuru walimu wangu kwa ushirikiano tulioonyesha. Tutapambana zaidi ya hapa. Lakini kubwa tu niseme kwamba kambi au tunaita madarasa rekebishi inasaidia sana, kwa sababu ukiangalia kuna kile kitu kinachoitwa morning quiz. Kuna watoto wanatoka zaidi ya kilomita 15. Unakuta anakuja asubuhi morning quiz imeshafanyika. Lakini baada ya kuanzisha kambi asubuhi ile walimu wanaingia saa 1. Kwa hiyo imeleta hamasa hata kwa watoto. Kwa hiyo mimi niombe tu walimu wangu na niombe tu wilaya kwa ujumla kwamba waendelee kutupa morning quiz zile, zinasaidia sana. Mimi nimeona impact kwenye shule yangu.
Kwa majina naitwa Leticia Josephat Kabula, ni mwenyeji wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Ni mwalimu wa kujitolea shule ya msingi Sanzawa. Najisikia furaha kupata cheti hiki kwa sababu ni kweli muda mwingi niko na watoto, najitahidi kutatua changamoto zao, yani zozote zinazojitokeza, na huwa watoto huwa wananifuata endapo wanakuwa na changamoto, kwa sababu muda mwingi huwa niko mazingira ya shule, kwa sababu naishi tu jirani na shule hapa. Kwa hiyo chochote kinachotokea, watoto wana changamoto, watoto wanaumwa, iwe ni usiku, iwe ni saa ngapi, kwa hiyo niko available kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Kwenye mtihani uliopita pia wa mabingwa pia nilipata cheti cha mwalimu bora wa kujitolea. Ila mimi nafundisha madarasa ya awali, ila kwa sasa hivi nimepata cheti cha mwalimu bora pia wa kukaa na kwa ajili ya kushinda na watoto. Inazidi kunihamasisha kwamba nipambane zaidi, kwamba ninaweza kutoboa zaidi ya hapa nilipo. Ipo siku labda naweza nikapata na mimi ajira ya kudumu kama walimu wengine. Kwa hiyo hiyo ni inanihamasisha, yani tuseme inanipa moyo kwamba kile ninachokifanya na Mungu ameniwekea mkono. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Kikubwa tunawaomba wazazi walete ushirikiano na walimu. Endapo mwalimu anakueleza changamoto kwamba mtoto wako ana tatizo 1 2 3, au lazima endapo au aidha mwalimu amemwona mtoto wako ana matatizo kwenye darasani, labda katika maendeleo yake ya masomo, wazazi waonyeshe ushirikiano baina yao na walimu ili kuinua taaluma ya watoto wao. Lakini pia nimshukuru mwalimu mkuu kwa kuzidi kunipa moyo, kunipa mkono, yani kutunga mkono. Ana ushirikiano sana, kwa hiyo sijawahi kukutana na mkuu kama huyu. Kiukweli mwalimu mkuu anatupa ushirikiano mzuri sana, kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Ila pia wazazi Waonyeshe mwamko wa elimu kwa watoto wao. Mwamko wa elimu kwa shule yetu huku bado chini sana. Watoto wengi unakuta ni watoro, na ndio maana ikapelekea mpaka tulete hii kambi hapa mashuleni. Lakini toka watoto wafike kambini, nadhani matokeo yao yamebadilika na wameimprove.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lusato Tengule Juma, ni mwalimu wa shule ya msingi Sanzawa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Tupo hapa kwa zoezi zima iliyokuwa likiendeshwa na kamati ya kata ya Sanzawa, likiwa limejumuisha ufanyikaji wa mitihani ya mabingwa kwa wanafunzi wote wa shule tano ambao ni shule ya msingi Sanzawa, shule ya msingi Bilise, shule ya msingi Mangasta, shule ya msingi Dedu na shule ya msingi Moto. Na mtihani huu wa mabingwa hao ulianza mnamo jana na umetamatika leo. Leo tunapenda kuishukuru kamati ya uandaaji wa zoezi hili kwa sababu linatusaidia sana kuboresha taaluma na kuweka hali ya morali ya ufundishaji wa walimu na wanafunzi, pia kuwainua kitaaluma, kwani inaweka pamoja na kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zipo nje ya shule kwa katika kipengele cha mazingira ambayo ni mazingira magumu kwa wanafunzi wetu.
Kwa majina naitwa Mohamed Nur Rashid, ni mwanafunzi wa darasa la 7 kutoka shule ya msingi Sanzawa, wilaya ya Chemba, kata ya Sanzawa. Najisikia vizuri sana baada ya kushinda katika mtihani huu tuliofanya, mtihani wa mabingwa ambao nimeshika nafasi ya kwanza. Nataka nizungumzie kuhusu kambi. Kambi imetusaidia sana, sana sisi wanafunzi kufanya vizuri katika masomo na kutupa hamasa ya kufanya vizuri katika mtihani. Kwa mfano, nilivyoenda kufanya mtihani moto, sikushika hata nafasi ya kwanza, nilifeli sana. Lakini sasa hivi tulivyoanza kambi na walimu wametupa hamasa kubwa ya kufanya vizuri katika mtihani. Nataka niseme kama sisi wanafunzi tuna jitihada kubwa sana ya kupambana katika mtihani wetu wa mwisho. Nataka niseme tena pongezi kubwa iende kwa mwalimu mkuu wa shule na mwalimu wa taaluma.
Kwa majina naitwa Deborah Sileta Kidushi, nasoma darasa la 7 shule ya msingi Sanzawa, kata ya Sanzawa. Katika mtihani huu najisikia vizuri sana kwa kufanya vizuri, kwa sababu sisi kila mwezi tunaweza kufanya mtihani, na mwezi uliopita kwa mfano mimi nilifanya vibaya, lakini kwa mwezi huu tumefanyia huku huku Sanzawa na nimefanya vizuri, nimeweza kupata nafasi ya pili. Kitu kilichofanya niweze kufanya vizuri ni kuanzisha kambi. Tulivyoenda kule mara ya kwanza tulianzisha kambi, lakini tulivyoanzisha kambi tumeweza kufanya vizuri na tunashukuru walimu wetu kwa kuweza kuanzisha kambi. Katika mtihani huu nimeweza kufanya vizuri katika somo la uraia, maarifa, Kiswahili na kidogo sayansi. Katika mtihani wa mwisho natarajia nifanye vizuri. Nategemea wanafunzi wote wa shule ya msingi Sanzawa tuweze kufaulu wote kwenda sekondari na sio kusomea hapa hapa Sanzawa. Natarajia kuchaguliwa kwenda shule za vipaji. Tunamshukuru mwalimu wetu, mwalimu mkuu, Mwalimu Kiavia, kwa kweli tumpe maua yake.